Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Platnumz pamoja na AALIYAH na Mama Dangote na familia nyingine. So kiukweli watu wanamshambulia sana AALIYAH. Nimetoka kukuletea comment za watu kwa Mama Dangote, nimetoka kukuletea comment za watu kwa AALIYAH mwenyewe, watu wanavyomshambulia AALIYAH na kumuona ni mwanamke ambaye anajipendekeza sana kwenye familia ya Mama Dangote mpaka anaboa. Anajipendekeza kwelikweli, yani kwenye kila hafla yeye yupo. So Esma hapa pia anaweza kuposti picha ambayo inamuonyesha akiwa yeye, AALIYAH, Mama Dangote, Meya wa Jiji la Dar es Salaam, K Jones, Mwa J, B Mwa J, Romy Jones. Naona bwana. Alafu akaja akasema leo tulipata kusherehekea Idi kwa Mama Dangote, Madale na kaka yetu, shemu wetu, Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam. So yakaja akasema hivi AALIYAH ni kama nani kwenye ukoo? Kwa sababu kwamba mchokozi wewe, kwa sababu kwamba kweli kabisa tujue, maana sehemu ya Uncle Shamte kakaa yeye tumjue. Tumjue waja. Huyu mwingine akaja akasema nimetoka kujiuliza hivyo sasa hivi. Kwa sababu kwamba sijui hata ni kwa nini najikuta napenda kunavyoona AALIYAH yupo karibu sana na hii familia. Kwa sababu kwamba kumbe tupo wengi tunaopenda. Kwa sababu kwamba AALIYAH kama kizee yani. Yakaja akasema uchawi tu, wengine sio lazima tunguli. Mwingine akaja akasema nalazimisha ndoa dada. Wakati dada wa Zanzibar akasema mtamaliza Yasini, kupendwa ni damu yake. Mwingine akaja akasema na huyo ZUCHU atakiwi, we DIAMOND kazi yake ni kuchokora watoto wa watu, then nduki anakupiga teke kama rapunda. Mwingine akasema kwamba yani AALIYAH akaganda kwa wifi pamoja na mama mkwe. Anasema kwamba hawatakuoa hawa bebi wangu, muoaji ni DIAMOND Platnumz. Kwa sababu kwamba akamuuliza Hamisa alikuwaga hivyo hivyo tena, kipindi hicho kulikuwa na Zari the Boss Lady. Hamisa akajiona yeye ndo yeye, mwisho wa siku akabaki kulia. Kwa sababu kwamba AALIYAH wanaishi nyumba moja na Esma, so usichokijua so usijichoshe bure. Kwa sababu kwamba du itakuwa basi kaolewa na Esma. Kwa sababu kwamba wala hawaishi nyumba moja, wako majirani tu. Ya, jamani, Esma pamoja na AALIYAH hawaishi nyumba moja, lakini wako ni watu ambao wamepanga kwenye nyumba za bosi mmoja. Kwa sababu kwamba kuna nyumba mbili kwenye uzio mmoja na zote ni za mtu mmoja. Walipofanyia birthday ya Mama Dangote kuna nyumba mbili, moja anakaa Esma, nyingine anakaa AALIYAH. Kwa sababu kwamba bora umemueleza kiundani zaidi mtoto wa watu. Kwa sababu kwamba asanteni kwa mwaliko AALIYAH, Allah awazidishie zaidi mlipopunguza. Huyu ni meya wa jiji la Dar es Salaam. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mbona kama mna nini? Kwamba mbona kama mtalaka wa Dida. Kwa sababu kwamba huyo AALIYAH kwani hapo imekuwa ni nyumbani kwake jamani? Maana kila sehemu yupo. Kwa sababu kwamba hata mimi nashangaa maybe hana familia. Kwa sababu kwamba au alijifungua, kwani kile kibendi alichosemaga anacho kiliendaga wapi? Huyu akaja akasema kilitoka kitambo tu. Kwa sababu kwamba du, tutafute hela, njaa za kujikomba kwa watu wenye fedha hizi. Kwa sababu kwamba AALIYAH anapambana kweli kweli, masikini bwana ndo anamficha kama vidonge vya IRV. Kwa sababu kwamba huyu dada anazidi kupambana masikini da mpaka aibu. Mwingine akaja akasema AALIYAH, by the way ni AALIYAH mwenyewe akaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba wewe AALIYAH wewe upo kama inzi kwenye kinyesi. Huna kwenu wewe, huna familia. Anasema kuganda kwenye koo za watu tu. Huyu mwingine akaja akasema unapambania kombe ila Simba anamtaja Zoo. Anasema kwamba wewe ni wasirini. Anasema uchoke kujipendekeza. Kwa sababu kwamba hivi hali anaga hata ndugu jamani, siku zote hizo kwa Mama Dangote mapenzi, mapenzi konyo. Mwingine akaja akasema AALIYAH jamani anamtaka Mondi azae tena, azae naye tena. Au mwingine akaja akasema kwamba ila Mama Dangote ana nywele bwana. Anasema kwamba sijuzi tu alikuwa amekata mashallah. Mwingine akaja akasema kwamba nilichogundua ni kuwa maisha ya sasa kumiliki gari sio anasa. Tena ni hitaji la msingi sana. Usikae kinyonge. Okay, kumbe ni tangazo.
Mwingine akaja akasema ila Mama Dangote ana nywele. Okay, nimerudia comment kwa sababu kwamba AALIYAH wacha kujipendekeza ukome jaa. Labda kwa AALIYAH jamani, ukoo bado haujajaa, kwa sababu inavyoonekana mtoto amependa kweli kweli, na sasa hivi kutoka kwenye huo ukoo sio leo. Mwingine akaja akasema kwamba Uncle Shamte ndo aliwapiga picha nini. Mwingine akaja akasema kwamba kumbi la moto kumbe bado ni shemeji yetu. Mwingine akaja akasema kwamba du, kwa hiyo kaja bila ya huyo dada. Mwingine akaja akasema Esma bwana, hivi Bi Mwajei nadhani ndiye mama yako mzazi eh? Mbona una sura yake kabisa. Kwa sababu kwa Mama Robi Johnson inaonekana ni mpole sana na hapendi makuu kabisa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Shamte yupo wapi? Mwingine akaja akasema ila jamani, ka huyo meya wa jiji la Dar es Salaam wi. Huyo mwingine akaja akasema kweli wewe ni Yuda, kumbi la moto kwa nini hapo na wewe? Mwingine akaja akasema kwamba kweli wewe ni Yuda, okay. Mwingine akaja akasema AALIYAH anasema siku moja moja pia huo unaenda kwenu jamani, sio kila siku kwa Mama Dangote. Mwingine akaja akasema kwamba umefanana kweli Esma Platnumz na AALIYAH. Kwa sababu kwamba hivi bora kupendwa na wifi na mama mkwe au mume mwenyewe? Eti hivi bora kupendwa na wifi na mama mkwe au mume mwenyewe? Kwa sababu kwamba mama mkwe, kwa sababu kwamba bora kupendwa na mume, unaweza ukapendwa na mkwe kama mume hakupendi ukai kwa amani. Anasema kwamba kwa sababu huishi na mkwe, unaishi na mume. Kwa sababu kwamba aswa wapi kuna watu kibao hawapendwi na mkwe wala wifi, lakini wanaishi kwenye ndoa zao na mahaba tele kwa mume wake. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.